Mambo vipi mtazamaji, mambo vipi mfuatiliaji wa Biomedia? Nikuulize mwanafamilia kama tayari umekwisha kusubscribe, kama bado gusa la makengele afu mwambie na mwingine na mwingine basi aweze kusubscribe na kuendelea kufuatilia Biomedia, ataweze kupata taarifa mbalimbali kwa wakati ambao utakuwa ni sahihi ile kinoma noma. E bana, Diamond unaambiwa kaizima nyota ya Lava Lava kimya toka aondoke WCB Wasafi. Lava Lava hapa ana kipengele kizito da. E bana, mimi ni Official Rose D na niko na story ambako mwimbaji wa nyimbo za Bongo Flava Lava Lava kutoka nchini Tanzania amekuwa kimya sana huku akiachana na matumizi ya mitandao ya kijamii kabisa kabisa tangu alipoachana na lebo ya WCB Wasafi, record label ya kwake bwana mkubwa Diamond Platnumz, ambayo iliweza kumtambulisha na kuweza kumpa umaarufu mkubwa kabisa takribani miaka 8 hivi iliyoweza kupita. Sasa ni zaidi ya miezi mitatu tangu Lava Lava ameondoka WCB Wasafi, na sasa kiu ya mashabiki wengi ni kushuhudia jinsi ujio wake utakavyokuwa nje ya lebo hiyo, lakini ukweli ni kwamba anakabiliwa na mitihani kadhaa ambayo imeweza kumfanya akae kimya, tofauti na Mbosso ambavyo Mbosso ametoka WCB Wasafi lakini amekuja amewaka na kufanya poa sana katika industry ya music na kuendelea kusalia katika ligi, lakini Lava Lava kwa upande wake imekuwa ni tofauti kwa maana yeye tangu ameondoka mpaka sasa hivi bado yuko kimya. Ikumbukwe kwamba Lava Lava alitambulishwa WCB Wasafi hapo Mei 2017 ambako ikiwa ni msanii wa tano kusainiwa baada ya Harmonize ambaye aling'atuka mwaka 2010 na alisainiwa mwaka 2015, Rayvanny mwaka 2016, lakini Rich Mavoko mwaka 2016 pia na Queen Darleen mwaka 2016 ambaye awali alisainiwa na G Records. Sasa hata hivyo pia udhaifu au kutozingatiwa kwa Lava Lava kimuziki kulianzia kuonekana kwa kulinganishwa na wale waliokuja nyuma yake ndani ya lebo hiyo ambayo ni Mbosso mwaka 2018, mwanadada Zuchu mwaka 2020, lakini kwa upande wa D-Voice yeye ilikuwa ni mwaka 2023. Lava Lava hadi anaondoka WCB Wasafi kiukweli alikuwa hajatoa albamu yoyote ile, ila waliomkuta hao kina D-Voice kina Zuchu waliweza kufanya hivyo kwa maana kwamba walitoa album. Mbosso akitoa albamu yake ya Definition of Love mwaka 2021, mwanadada Zuchu alitoa albamu ya Peace and Money mwaka 2024. Kwa upande wa D-Voice alitoa albamu ya Swahili Kid 2023. Vile vile hakushinda tuzo yoyote ile bwana mkubwa Lava Lava katika muziki, ikiwa ni sawa na Rich Mavoko, Queen Darleen, ila Mbosso na Zuchu wameshinda tuzo za muziki Tanzania TMA na zile za kimataifa kama Hip Hop Award na AFRAMMA. Lakini pia haya ndiyo baadhi ya mambo ambayo yanawafanya sasa mashabiki kuwa na kiu ya kutaka kuona ni kipi Lava Lava atafanya nje ya WCB Wasafi, kwamba inawezekana hayo yote hakuyapata wakati uko kwenye record label hiyo kwa sababu tu alilinganishwa na wale ambao walimkuta. Sasa ameshatoka, mashabiki walitaka kuona pengine alivyotoka kipi angeweza kufanya. Je, atawika zaidi au ndio mwanzo wa muziki wake kushuka chini na kupotea kabisa? Swali la msingi la kujiuliza. Wenzake Mbosso na wengine kibao, lakini tumzungumzie Mbosso ambaye alifuatana naye katika kuondoka ndani ya lebo hiyo. Tayari ameweza kufanikiwa kuvuka changamoto hiyo, kwani extended playlist ya EP ya kwake mpya Room Number 3 2025 yenye nyimbo kali kama Power, lakini pia Aviola imeweza kupata mapokezi mazuri sana kwa wadau. EP hiyo ya Mbosso ndani ya muda mfupi kabisa imeweza kufanya vizuri katika majukwaa ya kidigitali, lakini pia imesikilizwa sana, muziki wake umesikilizwa sana kuliko hata ile aliyotoa akiwa kule WCB Wasafi Kani 2022 ambayo ilimwezesha kushinda hiyo tuzo ya kwanza kutoka TMA. Hivyo Lava Lava bwana huko alipo anapaswa kujipanga ipasavyo ili kuipindua meza kwa kubadilisha ile picha ambayo baadhi ya mashabiki wapo wanayo vichwani mwao kuhusu ukuaji wake wa kimuziki. Tangu alipotambulishwa kupitia wimbo wake Watu Wachane mwaka 2017, bwana mkubwa Lava Lava ni kama nyota yake haikung'aa zaidi ipaswavyo, lakini mathalani hadi sasa huo ndio wimbo wake ambao ulifanya vizuri tu zaidi mjini YouTube, ambapo pia video yake imetazamwa zaidi ya mara milioni 26. Kitu hiki kipo kwa Lava Lava peke yake, wasanii wote wa WCB Wasafi wameweza kutengeneza nyimbo nyingine kubwa tu ambazo zina namba kubwa zaidi mbali na zile ambazo walitambulishwa nazo huko awali wakati wanaingia katika record label hiyo. Kwa mfano, Harmonize alitambulishwa kupitia wimbo wa Aiyola mwaka 2015, ila hadi anaondoka Wasafi wimbo wake uliokimbiza mjini YouTube ni Kwangwaru ambayo alifanya mwaka 2014, ambayo video yake imetazamwa zaidi ya mara milioni 129, huku Aiyola ikiwa na milioni 38 pekee, nyimbo ambayo alitambulishwa nayo. Tukija kwa upande wa Rayvanny, naye aliweza kutambulishwa na nyimbo ya kwake ya Kwetu mwaka 2016, ila hadi anaondoka pale Wasafi wimbo wake ambao ulifanya poa sana mjini YouTube ni Number 1 ambayo alitoa mwaka 2020, ambako video yake imetazamwa zaidi ya mara milioni 1.9, huku Kwetu ikiwa na milioni 42, nyimbo ambayo alitambulishwa naye. Lakini hata hivyo pia Lavalava unaweza kumuona kama mwanamuziki aliyedumaa, ila hilo pia utaliona pekee pindi utakapoweza kumlinganisha na wasanii wenzake wa WCB Wasafi, ila ukimtoa nje kisha kuwaleta aliotoka nao utabaini ni msanii mkubwa zaidi. Lakini ikumbukwe pia Lavalava ni msanii wa sita nchini Tanzania kufikisha ufuatiliaji ama tunaita subscribers zaidi milioni 1 mjini YouTube, huku waliomtanguliwa wakiwa ni Diamond, Rayvanny, Harmonize, Mbosso pamoja na Zuchu ambao wote wanatokea WCB Wasafi. Mara tu baada ya Lavalava waliofuatia ni Alikiba, Nandy, Marioo, Aslay, Rose Muhando, Jux na Juma Jay Melody. Hivyo ukifanya Tanzania kuwa na wasanii 13 wenye subscribers zaidi ya milioni 1 YouTube, ikiwa ni nchi pekee Afrika Mashariki na Kati. Hadi sasa Lavalava anaondoka Wasafi, alikuwa ameweza kutoa EP moja tu, Promise, mwaka 2021, huku akishirikiana na bosi wake ambaye ni bwana mkubwa Diamond Platnumz katika nyimbo kama Zilipendwa mwaka 2017, Jibebe ambayo ilifanyika mwaka 2018, lakini pia Far Away mwaka 2021, Tuna Kikao 2023 na Kibango mwaka 2024, Bado Sana 2021. Hizo ndizo ambazo ameweza kufanya kwa kushirikiana na bosi wake Diamond Platnumz. Sasa bana, maneno yamekuwa mengi kwamba Diamond amezima nyota kabisa ya bwana mkubwa Alikiba. I mean, sorry, nyota ya bwana mkubwa Lavalava, kwa sababu hajawahi kusikika toka ameondoka katika record label ya kwake ya WCB Wasafi. Unalipi la kuzungumza mtazamaji wa Bio Media? Unadhani ni kweli Diamond amehusika katika hili ama vipi? Endelea kuniambia kuna kwa comment section, mimi nitaweza kupita na ujumbe wako kwa uzuri kabisa. Endelea kusubscribe pia, itakuwa inapendeza. Official Rose on the microphone. Uwe na wakati mwema.